Unajua huwezi zuia mtu kuongea. Alafu maneno yapo ila vitendo vinajionyesha. Umeelewa eh? Ni kama nilivyosema mimi Shishi ni mdogo wangu kabisa. Yaani watu wanashindwa kuelewa hilo. Haki na kuapia. Ni vile tu unapoingia kwenye biashara kuna upinzani. Alafu ule upinzani unaweza ukaleta nyanja mbili, aidha mapatano ama kutokupatana. So naielewa hiyo situation, naielewa na siwezi kumjudge. Umeelewa? Yuko busy na maisha yake na mimi niko busy na maisha yangu, niko busy na biashara na yeye yuko na biashara yake kama yangu. So wakitucompare acha wacompare, lakini mimi sina tatizo naye.
Okay.
Yes, kila mtu anapika kwake, ana wateja wake. Kwa hiyo utasema eti kwa sababu mtu ananicompare ndo nilibebe bifu vu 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 na vana na Shilole. Shilole mdogo sana kwangu. Sana nakwambia. Alafu ni mtu ambaye tulikuwa tunaongea vitu vingi sana, anajua vitu vyangu vingi na mimi najua vitu vyake vingi. Kwa hiyo yani haiwezi kuja kutokea hicho unachokitaka kitokee, hakiwezi kuja kutokea. Na kama kikija kutokea, basi labda kwa upande wake, mimi kwa upande wangu I'm very clean.
Okay, Esha umezungu.
Hii ina maana kuwa kuna watu wanawagombanisha nyinyi wawili.
Nyie wambea, mbona hii topic imechangamka sana? Eh?
Okay.
Hii ina maana kuwa kuna watu wanataka kuwagombanisha nyinyi wawili.
Unajua leo hii mimi nikiuliza, sorry natoka nje ya mada, nikikuuliza wewe mwandishi, ugomvi wa ALIKIBA na Diamond ni nini? Unajua sababu?
Hakuna.
You see? Kwa hiyo yani kuna watu wapo tu kwa ajili ya kuwatengenezea fulani na fulani wasipatane with no reason. Alafu ukiuliza hivi kwa nini watu wanachukiana? Hakuna sababu. Ni nini? Ni kwa sababu walisha waruhusu watu waingilie kwenye maisha yao. Sasa mimi hicho kitu huwa sikikubali. Mtu anakuja na comment, sijui Esha, kwa Shilole kumefanyika hivi. Naambia sawa nimeona. Sijui kile okay sawa nimeona. Hivyo yani unajua unapomkata mtu maini anakuwa hana uwezo wa kukuingia kirahisi.
Okay, lakini
Nikiongelea jumba la pochi, huyu ni mtu ambaye nimefahamiana naye kwa muda sana, na ndio maana alipokuwa anataka kufanya hili jambo na akaniinvite sikuweza kusita, kwa sababu ni mtu ambaye tunaishi kama family, kama ndugu kabisa. Chochote anahitaji nipo kwa ajili yake, na chochote mimi nikihitaji yeye yupo kwa ajili yangu. So nikisema nimuongelee sana sidhani kama nitamaliza, but mimi na yeye ni kama family. Yeah.
Okay, wewe ni ambassador wa jumba la pochi au ni kama family kama ambavyo umesema?
Yaani ukiniweka kwenye uambassador means kwamba nalipwa. Mimi ni familia. Yaani nimepita kule ambako wenzangu wapo. Yaani ni family, alafu ni mtu ambaye huwa anapenda kusupport mtu ambaye anajishughulisha. Unajua unapoepuka kuajiriwa ukajiajiri means utaajiri wengine. Kwa so kitu kama hiki kinapofanyika huwa najitoa kwa moyo wangu wote. So remove me kwenye uambassador alafu mimi niingize kwenye familia.
Okay.
Yes.
Unafanya biashara ya chakula na hili ni jumba la pochi na of course na mimi una watu wengi ambao unawafahamu.
Ndio.
Support yako ikoje kwa let's say huyu mtu mwenye jumba la pochi kwa waigizaji wenzako, familia, marafiki?
Kwanza naweza nikasema kwamba katika hawa wafanyabiashara especially wa pochi, huyu ni mtu ambaye ameconnect na watu wengi. Ndio maana hata ukiingia kwenye Instagram yake utaona kwamba ana watu wengi ambao wana majina na wasio na majina. Kwa hiyo mbali na hivyo, yeye ni mjanja, aliamua kujitanua kwanza kabla ya kutegemea mgongo wa mtu fulani kwamba mimi najuana na Esha, Esha atanipush. Hiyo ni mbaya. Inatakiwa kwanza ujisukume mwenyewe, then sisi tukija tunajaribu tu, yani apate kuteleza tu kidogo. So for me sihitaji kusema kwamba eti mimi naweza kuwa convince, I mean kuwa convince wasanii wenzangu au watu wenye majina waje, ila yeye mwenyewe kwanza anajimudu. Alafu amini nikwambie kitu, hata mimi nina biashara, support naipata kwa watu ambao siwajui. Wasanii ni watu ambao wana vitu vingi sana, wana mambo mengi. Kwa hiyo anapokuja unashukuru. Lakini si kwamba mimi chakula changu tuseme kinanunuliwa na wasanii tu, ni watu wa kawaida. Hata huyu sidhani kama anategemea wateja wasanii tu, kwa sababu wasanii ni brand. Kila mtu anatamani kukuvisha. Kwa hiyo ukisema kwamba yeye akae anamtegemea Esha Buheti tu kuvishwa kwenye kubebeshwa pochi kwenye jumba la pochi, huo ni uongo. Kwa hiyo for me naweza nikasema sio kwamba nimempush vipi, ila naweza nikasema kwamba nilifanya kama wajibu wangu kumtangaza kwa sababu yeye ni family.
Ni mdogo wangu. Kwa hiyo nilifanya kama wajibu wangu kumtangaza yeye.
Okay.
Yes.
Lakini pia Esha, umezungumzia hapo swala la wasanii wana mambo mengi, linapokuja swala la support, uweze ukamshauri mtu fanya hivi, msupport fulani. Juzi tumeona, niliona by the way, lakini sikujua imeishia vipi, na nadhani labda ubizi au mambo mengi, sijui ndo mambo gani hivyo. Uliona kulikuwa kuna kitu ambacho ulikuwa unataka ukifanye, sijui kama ulishakifanya au vipi. Na kwenye support ulizungumzia kwamba Alikiba humlazimisha kuposti afanye nini kwenye biashara yako ya chakula, lakini tuliona aliposti lile tangazo, sikumbuki ilikuwa inafanyikia ni Kahama, Arusha, Dodoma, sijui ni wapi, lakini lilifanyika.
Ndio.
Natamani kujua limeishia vipi, lakini pia support ya Alikiba inaendeleaje kwenye biashara yako?
Jikoni Festival unaongelea, si ndio?
Yes, nadhani.
Jikoni Festival ilikuwa ni festival ambayo iliandaliwa na watu wengine kabisa, na wakasema kwa sababu wewe unapika na si kwamba unapika tu, unapika vizuri, huna mpinzani, tungependa ujoin kwenye hii Jikoni Festival. Nikaongea na Ali, nikamwambia Ali bwana, mimi kuna kitu kinahitaji support. Ali ni support, though Ali ni mtu ambaye anahitaji umpushi sana. Sasa inafikia kipindi mtu ukimpushi unaona kama unajishtukia, unaona namsumbua, lakini yani ndio yuko hivyo. Kwa hiyo unavyompush anakuja anafanya. Ni tofauti na sisi, unajua watu wanashindwa kuelewa. Mimi ndio nilichagua niwe fani wa Ali. Sio kwamba Ali ni fani wangu mimi. Sio kwamba Ali lazima kaa chini, anatakiwa afikirie kwamba huyu mtu amejitoa sana au anajitoa sana kwa ajili yangu. Kwa hiyo let me support her. Kwa hiyo ndio hivyo.
Yeah, okay. Umemwona nani kwani huko?
Nimemwona Rose Ndauka.
Ndo maana kidogo kama
Alafu kanichokoza, unajua yule mchokozi akui.
Yeah, okay. Lakini pia ukizungumzia hilo Jikoni Festival iliendaje?
Ilienda vizuri though ilikuwa ni ya kwanza, kwa mara ya kwanza wao kufanya hivyo, lakini ilienda vizuri, wamejitahidi.
Na tutegemee nini kingine baada ya hiki?
Tegemeeni uzinduzi wa ofisi yangu Dodoma, Mungu akipenda, kama itaenda sawa ni tarehe 8. Ya nafungua ofisi kubwa mno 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 mno. Nikisema kubwa mno yani inamaanisha kama ambao kuna ambao wameshawahi kunifuatilia kwenye Instagram.
Patie nakala ya magazeti pendwa Champion na Sport Extra kwa shilingi 300 tu kupitia website www.globalapp.co.tz au kupitia application ya Global App na ujipatie zawadi mbalimbali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.